Wasaa kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo, na tunaanza na gazeti la Mtanzania ambapo linasema upinzani wafunguka. Kwa kuna kauli ya Mnyika, Ado, Sakaya, Mbatia, zote ziko ndani ya gazeti la Mtanzania. Lakini vyuo vyapewa siku 3 kulipa wanafunzi fedha za kujikimu, ndizo habari kubwa kwenye gazeti hili. Katika michezo, vigezo mapro kucheza kikosi cha Yanga vyaanikwa. Raisi apanga kurudi kwenye muziki, Jeshi Star kuanza tizi. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima, Chadema yaanza safari, wapuliza kipyenga cha urais Mbowe Lissu waibua mjadala. JPM Shein Mangula Bashiru wateta faraga, rushwa ndani ya CCM, vikao vya mchujo vya beba ajenda. TAKUKURU yatinga NEMC ya sepa na vigogo wanne. Katika michezo, hatujawahi kushindwa ni kauli ya GSM, Yanga waitikisa Simba. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, rungu lawashukia wakopeshaji wezi. Kesi kupinga ubunge wa Mwambe yatupwa, lakini Dr. Shein aweka udongo ujenzi Ikulu Dodoma. Katika michezo, Yanga yajilipua kombe la FA. Shabalala atangaza sherehe Msimbazi. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira, kumekucha Chadema, Dr. Magufuli, Dr. Shein Mangula Bashiru wateta Ikulu Chamwino. Mahakama Kuu yatupa kesi dhidi ya Spika Mwambe. Simba waungana na klabu Ulaya kupinga ubaguzi. TAKUKURU wabaini matumizi mabaya ya fedha za AFCON. Hili ni gazeti la Majira. Chadema yafungua milango urais Oktoba, lakini watatu walivyotiwa mbaroni mauaji ya dereva taksi da. Magufuli, Dr. Shein Bashiru wateta, lakini sababu Tanzania kutikisa shughuli mpakani na Manga. Simba Sports Club kutangaza ubingwa na Ngwanda. Hili ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, Chadema wafungua pazia, Lissu kujitosa urais, kashfa ya escrow ilivyomtesa aliyekuwa waziri wa fedha. Ni 6 tu wanaotambuliwa TFF kusimamia wachezaji. Gazeti la Mwananchi hili. Mwanaspoti, kishindo cha email Yanga, Kagere Boko mtawakoma, Mkwasa anika mastaa ni wale waliogoma. Aina jinsi Redknapp asema Harry Kane anaondoka. Gazeti la Mwanaspoti hili. Ndivyo ninavyohitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo.